Ama tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba ule mjadala kuhusu mtaala wa elimu wa CBC ambao umeibua utata kote nchini umeendelea tena hii leo, na muungano wa wazazi nchini sasa ukisema unaridhishwa na mikakati ya CBC. Muungano huo umesema utaendelea ama utaenda mahakamani kutetea mtaala huo baada ya kesi ya kuupinga kuwasilishwa. Mwenyekiti wa muungano huo nchini Nicholas Maiyo amesema kwamba kesi iliyowasilishwa mahakamani na mzazi mmoja ambaye anayewakilishwa na rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi haina mwelekeo wowote. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Kwa zaidi ya wiki mbili sasa, mjadala kuhusu mtaala wa CBC umeibua zogo nchini, kila mmoja akivuta upande wake. Jumatatu ikiwa ni zamu ya muungano wa wazazi kutoa hoja zake kuhusu mtaala huo ambao umekejeliwa na wengi kwa kukosa mwelekeo.
Many parents of this country, more than 10 million, are in support of CBC. The National Parents Association shall forever be grateful to the government of Kenya for introducing competence-based curriculum.
Akizungumza katika taasisi ya kubuni mtaala nchini KICD, Maiyo alisema kwamba muungano huo umeandaa mawakili wa kutosha kutetea CBC katika kesi iliyowasilishwa na mzazi mmoja kupinga mfumo huo wa elimu.
We will join the case. That is our position. We will join the case. My council has directed our Chief Executive Officer to move with haste and ensure the case does not proceed without us. What will happen to our grade 1, PP1, PP2, grade 1 to grade 5 children, a whopping 7 million of them? What will happen to our children if the court will say let's revert to 844?
Ijumaa iliyopita kesi iliwasilishwa mahakamani kupitia kwa rais wa shirika la mawakili nchini Nelson Havi kutaka mfumo wa CBC kufutiliwa mbali na kurejeshwa kwa mfumo wa 844 wa hapo awali. Muungano wa wazazi aidha ulizungumza baada ya mafunzo kutoka kwa Wizara ya Elimu kuhusu CBC. Wizara ya Elimu imekuwa katika harakati za kukutana na washikadau katika sekta ya elimu kuzima moto huo wa CBC. Ijumaa iliyopita Wizara ya Elimu ilikutana pia na wanahabari huko Naivasha katika heka heka hizo za kuwapa elimu kuhusu CBC. Tangu kuasisiwa Januari mwaka 2019, CBC imekumbwa na msukosuko si haba. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema anayetarajia kwamba CBC ingeharamishwa anaota ndoto ya mchana.
For the avoidance of doubt, we are going to ensure that CBC is here to stay.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, maafisa wanajeshi wa zamani hapa nchini chini ya muungano wao kwa jina la Petrad Aid kutoka kaunti ya Turkana wametoa wito wa amani